Umoja wa Wanakagera waishio mkoani Kilimanjaro, Oluganda, wameikabidhi serikali mkoani humo kiasi cha shilingi milioni 2 ikiwa ni mchango wao katika kuungana na jamii kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea hivi karibuni mkoani Kagera na kusababisha vifo, uharibifu wa nyumba na miundombinu. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Akikabidhi msaada huo kwa mkuu wa wilaya Moshi Kippi Warioba, mwenyekiti wa umoja huo Hamidu Turunganya amesema wameguswa na janga hilo sambamba na kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kuwasaidia waathirika wa maafa hayo ambayo ni makubwa na ya kihistoria hapa nchini.
Kwa sisi tumeguswa, ndio tuko huku Kilimanjaro, lakini tumeguswa moja kwa moja, tukaona hatuwezi kukaa kimya, na sisi tushirikiane na wenzetu angalau kama rais alivyosema na waziri mkuu, tuchangie tutakachokuwa tumeweza kupata, tuweze kukikabidhi, tuweze kuwafikishia wenzetu kule Kagera. Kwa hiyo leo tukaona tufike kwako, tuje tukikabidhi tulichopata, na mchango wetu sisi tumeleta milioni 2.
Kwa nia ya kwanza tufahamike kwamba na sisi tunatambua maafa ambayo yametupata kama nchi kwanza, lakini kama wanakagera, lakini kama mtu mmoja mmoja.
Akipokea msaada huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki, mkuu wa wilaya Moshi Kippi Warioba, licha kushukuru kwa msaada huo, ameitaka jamii kujitoa katika kuchangia kwa hali na mali maafa hayo, kwa kuwa janga hilo si la serikali peke yake bali ni la taifa kwa ujumla.
Lakini maisha ya binadamu, changamoto ni sehemu ya maisha. Sema changamoto hii ni kubwa kama ilivyoonekana kwenye vyombo vya habari na wenzetu wachache ambao wamekwenda huko. Kwa hiyo inahitaji mikono mingi, inahitaji msukumo mkubwa. Hata haya yanayofanyika na serikali bado tunahitaji kuhamasisha kila aina makundi kwenye jamii. Itafika mahali tutawahitaji wengine wenye ujuzi mbalimbali waende, wengine wa ufundi, kwa mfano kama umezungumzia baadhi ya nyumba.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.